Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya usiku inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tunaenda kujifunza kwa habari ya ndoto kama kitu muhimu sana katika ulimwengu wa roho. Tunaona Mungu anaongea kupitia ndoto, lakini pia tunaona na adui pia anatumia ndoto kufanya mashauri ya giza na mapando ya giza. Tunaona katika kitabu kile cha Mwanzo sura 20 mstari wa 3, maandiko yanasema, lakini Mungu akamjibu Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu. Sasa angalia, haya ni mambo ambayo Mungu anaongea na Abimeleki usiku kupitia ndoto. Abimeleki naye akaongea pale akayajibu, lakini Mungu, mstari ule wa 6, maandiko yanasema Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa uaminifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitende dhambi. Sasa angalia vile ambavyo Mungu anaongea na Abimeleki kwenye ndoto. Tunaona ya kwamba Mungu amekuwa akiongea na wengi. Abimeleki ni mfano mmoja, lakini tunaona Mungu aliongea na Ibrahim kwa ndoto. Mungu akaongea na Yakobo kwa ndoto. Tunaona Mungu akaongea na Yusufu kwa ndoto. Tunaona watu wengi Mungu amekuwa akiongea nao akiwapa maelekezo kama vile anavyoongea na mtu ana kwa ana, lakini ni kwa ndoto. Sasa ulimwengu wa roho, ndoto ni kitu halisi sana, na ndoto sio kitu cha kupuuzia, kwa sababu kuna maelekezo Mungu anaweza akakupa kupitia ndoto. Lakini pia katika upande wa pili usipuuzie ndoto, kwa sababu adui pia huwa anatumia ndoto kufanya mapando ya giza na mashauri ya giza. Sasa mapando ya giza nini maana yake? Unakuta kuna mambo huwa yanatokea kwenye ndoto, halafu najiuliza hiki kitu mbona baada ya kuota, mara baada ya kuamka kuna mambo yameanza kutokea kwangu ya uharibifu. Kuna nini kinachotokea sasa hapa mahali ambapo nimeota ndoto na ghafla baada ya ndoto uharibifu unatokea? Inamaanisha kuna pando la uharibifu ambalo adui amelipanda kupitia ndoto. Lakini pia kuna mashauri. Mashauri pia huwa yanafanyika kwenye ndoto. Unakuta kuna majadiliano katika ndoto ambayo adui anakuambia. Tole mfano, mtu anaota ndoto analishwa kitu, au kuna mtu mwingine anaota ndoto anakabidhiwa kibuyu ama anakabidhiwa kitu fulani, anaambiwa pokea, pokea, pokea. Sasa yale ni mashauri katika ulimwengu wa roho, kwamba kuna vitu vinakuwa discussed, vinakuwa vinajadiliwa, na mara utakapokubali kwenye ndoto ama utakapokataa kwenye ndoto, utakuwa either umelikubali shauri lile au umelikataa shauri lile. Lakini pia hata pando, unaweza kuna pando either ukalikubali ukalishinda ama ukashindwa. Sasa nini maana yake? Kuna mambo mawili katika ndoto kwa upande wa giza. Kuna kushindwa kwenye hiyo ndoto ama, kwa maana ya umeshindwa, ama kuna kushinda. Kushinda ni pale ambapo katika ndoto unaona kabisa umeshinda. Unaona, tolee mfano, mtu unakimbizwa na kitu fulani katika ulimwengu wa roho, halafu nafika sehemu unapata ujasiri, unageuka, unaanza kukikimbiza kinachokukimbiza. Tafsiri ya ndoto hiyo, haijalishi kinachotokea ni nini, inamaanisha kuna ushindi ndani, au unapigana na kitu na ukaweza ukakipiga ukakiua, kuna ushindi ndani. Kuna mwingine anaweza akawa anaota, tole mfano, anashiriki tendo la ndoa na mtu asiyemjua ama anayemjua. Lile linakuwaga ni pando la uharibifu, na mara nyingi sana wewe unaona unashiriki tendo la ndoa, lakini kumbe adui anajishikiza kupitia hilo tendo, kwa maana maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba yeye atakayekuwa na mwili mmoja na kahaba kwa kushiriki naye yu mwili mmoja. Kwa hiyo wewe unakuwa unajiambatanisha katika lile pando, katika uharibifu. Ndio maana ukuta mara baada ya kufanikiwa kushiriki tendo la ndoa katika ndoto, vitu fulani vinaharibika. Kama ni kazi yako unapoteza kazi, kama ni uchumba ama kama ni ndoa, vurugu zinaanza. Kuna pando la uharibifu, lakini si wote ambao huwa wanafanikiwa kushiriki lile tendo la ndoa katika ulimwengu wa roho. Kuna wengine jitihada zote zinashindikana katika ndoto.
Anajaribu kufanya hivi, inashindikana. Huyo katika ulimwengu wa roho ameshinda. Sasa nini maana yake? Maana ni kwamba ni lazima ushughulikie ile hali ya kwenye ndoto. Kama kuna namna ya kushindwa, inabidi ushughulikie kwa maombi unapoamka, ama kama kuna hali ya kushinda pia unashughulikia kwa kumshukuru Mungu pia unapoamka. Sasa kuna kitu muhimu sana ambacho kinaweza kikakusaidia ushinde ndoto ana vita ile ya kwenye ndoto, ama ushindwe. Kuna nafasi katika ulimwengu wa roho. Upo kwenye nafasi gani? Hiyo ni kitu muhimu sana, kwamba nafasi inaweza kukufanya uote ndoto mbaya za uharibifu. Nafasi inaweza kukufanya uote ndoto nzuri za Mungu. Wewe uko kwenye nafasi gani? Nafasi yako ya kiroho. Ndio maana kuna watu wengi huwa wanapata shida sana kwenye hizi ndoto. Ukimuuliza leo uliomba, akwambia nililala bila kuomba. Ulisoma neno? Nililala bila kusoma neno. Ndoto gani uliyoiota? Utaona ni ndoto ya uharibifu. Na mara nyingi mtu huyu anashindwa kwenye ndoto kwa ajili ya nafasi katika ulimwengu wa roho kabla hajaenda kulala, ama nafasi kwenye maisha yake, yeye ni nani katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unakuta kuna ndoto nyingine huwa zinakuja kwa sababu ya mkao wako wa kiroho, nafasi yako ya kiroho, kwamba inakuja na inafanikiwa ndoto. Lakini ukiwa rohoni, nitolee mfano mtu aliyesoma neno halafu amepata muda mzuri wa kuomba, amepata muda mzuri wa kutafakari neno, akalala. Huyu mtu ndoto atakayoiota lazima itakuwa ni ndoto ya maelekezo ya Mungu, number one. Lakini kama itakuja ndoto ya uharibifu kutoka kwa adui, lazima atashinda. Kwa hiyo unakuta kabisa anaambiwa pokea kitu fulani, mashauri ya adui yanasema pokea kitu fulani, mtu huyu anasema no, mimi siwezi kupokea. Au anataka kushiriki tendo la ndoa, anasema no, sitaweza na haliwezekani. Au anashinda na au anaamka kabla ya tendo la ndoa kufanyika, anaamka tayari ni ushindi ule katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ninataka niongelee tu kwa habari ya umuhimu wa mtu mmoja, kushughulikia ndoto, lakini mbili, kukaa kwenye nafasi ya kuziepuka ndoto ambazo ni uharibifu na mapando ya nguvu za giza. Unaposoma neno, unapoomba, unapokuwa mtu wa kulitafakari neno, unakaa kwenye nafasi ambayo inavutia ndoto za aina fulani ambazo ni ndoto za maelekezo, ndoto za ufunuo, lakini ndoto ambazo hazijatoka kwa adui, ndoto za Mungu. Lakini unapokaa kwenye nafasi ya uharibifu, huombi, unalala ukiwa umemshikilia mtu, umelala ukiwa una chuki na mtu, umelala una kisasi na mtu, unatamani kufanya malipizi kwa mtu, ni nafasi ambayo lazima shetani usiku atakuongelesha. Ni lazima shetani atakupandikiza hila ya uharibifu. Sasa nimekuwa nikiomba na mtu mmoja, ni jana nilikuwa naomba naye, lakini kabla sijaomba naye nilikuwa naongea naye. Ananiambia, mchungaji, ndani yangu kuna ndoto imekuja ya kwamba nimwache huyu mchumba wangu. Sasa nikawa na swali moja ya kwamba huyu, wewe hiyo ndoto una uhakika imetoka kwa Mungu ama ni pando la adui? Kwa sababu lazima uelewe hii ndoto imetoka wapi. Lakini pia ujue kama huyu mchumba wako aliyekuja ametoka kwa Mungu, inawezekana adui akakuotesha achana naye, lakini ikawa ni mpango wa adui kuharibu mahusiano yaliyotoka kwa Mungu. Lakini pia inawezekana ni ndoto ya Mungu ya kwamba anataka kuepusha na mtu huyo kwa sababu si sahihi kwako, akakwambia achana naye. Lazima ujue imetoka kwa nani hii ndoto na unaishughulikiaje. Kwa unapoamka unaanza kushughulika na ndoto. Sasa unarudi kwenye yale mambo muhimu sana katika ulimwengu wa roho ambayo huwa nayaongea. Namba moja, huwa naongea kwa habari ya agano. Kuna maisha ya kiagano ambayo ukitembea nayo adui hawezi gusa maisha yako. Mfano, adui anataka kuleta uharibifu kwenye ndoa yako, lakini wewe umekuwa ni mtu wa kuiombea sana ndoa yako. Umekuwa ni mtu wa kutoa sadaka sana kwenye ndoa yako. Umekuwa ni mtu wa kujiweka wakfu kwa Bwana siku ya Jumatatu. Umekuwa mtu wa kumshukuru Mungu ile siku ya Ijumaa. Umekuwa kila ibada ina maelekezo, unayatii yale maelekezo, aidha kwa maombi au kwa kutoa sadaka. Yale mambo yote yanakuweka kwenye nafasi ambayo adui kila akitaka kupanda pando kupitia ndoto anashindwa. Adui hawezi kila kitu. Kwa hiyo anaangalia nafasi ya mtu katika ulimwengu wa roho ili aweke uharibifu. Ni matumaini yangu ya kwamba Bwana atakuwa amesema na maisha yako. Nataka niombe sasa, halafu utaenda kumuona Mungu.
Na utalala usingizi mzuri sana siku ya leo, kwa maana mkono wa Bwana utaenda kuwa pamoja na wewe na nguvu za Mungu zitatembea kupitia maombi haya. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, na kushukuru kwa ajili ya neno la uzima na neno la maelekezo ambalo umeachilia kwa watoto wako, na unawapa neema ya kujua siri ya ufalme, kujua ya kwamba ulimwengu wa roho ni dhahiri sana, na namna ya kushughulika na ndoto pasipo kupuuzia hata ndoto moja na baadaye ikaleta uharibifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, yamkini watoto wako hawa kuna ndoto ziliwashikilia na kuleta uharibifu kabla ya ufahamu huu, e Bwana. Na mimi nasimama kama mtumishi wako, ninafuta uharibifu wote katika ulimwengu wa roho. Ninafuta mapando yote ya giza katika ulimwengu wa roho. Ninayafuta mashauri ya nguvu za giza ambayo kupitia ndoto yakapata nafasi kwa mtoto wako huyu. Ninayafuta mashauri yote katika jina la Yesu. Ninayafuta mapando yote katika ulimwengu wa roho. Ninayang'oa yale mapando na hayatapata nafasi ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninayafuta mashauri ya giza yaliyotokana na ndoto mbalimbali, uharibifu wa nguvu za giza uliopitia ndoto katika jina la Yesu. Ninafuta uharibifu ule, ninayafuta mashauri yale, ninafuta giza lililowekwa kwa jina la Yesu. Ninalifuta lile giza. Adui ameweka giza ndani yako kupitia ndoto, unatembea mateso. Chanzo cha mateso yako ilikuwa ni ndoto. Aidha ulikubali mashauri ya uharibifu. Ninayafuta yale mashauri, ninayafuta mateso yako, ninafuta uharibifu wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakutangazia uhuru kuanzia sasa. Ninatangaza neema ya kuwa huru kwa jina la Yesu. Ninatangaza kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natangaza hali ya kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa rehema na neema. Asante kwa uponyaji wa ndani unaoachilia ndani ya mtoto wako huyu. Ninabatilisha giza lote, nabatilisha uharibifu wote kwa jina la Yesu. Ninaomba Roho wa Bwana, nguvu zako zikatembee. Roho wa Bwana, tembea kwa nguvu zako. Roho Mtakatifu, tembea kwa ushindi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neno jipya la ushindi unaoliachia ndani ya maisha haya. Kupitia neno hili, e Bwana, ushindi ukadhihirike, Mungu aliye hai. Ukaseme na watoto wako kama ulivyosema na yule mfalme Abimelech, kama ulivyosema na Ibrahim, kama ulivyosema na Isaka, kama ulivyosema na Daudi, ulivyosema na Joshua, uliposema na watu mbalimbali kwa ndoto na maono. Mungu uliye hai, ninaomba rehema na neema zako, kama ulivyosema na Yusufu, kama ulivyosema na wafalme mbalimbali, ulisema hadi na Nebukadreza, ulisema naye, Mungu uliye hai. Wewe Mungu ulisema na mfalme wa Misri, ulimwambia ya kwamba ipo miaka ya dhiki na ipo miaka ya utele. Mungu uliye hai, ulisema na Farao. Roho Mtakatifu, ninakushukuru maana ni nyakati za kuendelea kusema na watoto wako. Fungua macho ya ndoto, fungua ufahamu wa ndoto, achilia neema ya tafakari na achilia neema ya tafsiri ya ndoto. Kila mtoto wako ndoto atakayoiota itapata tafsiri ndani yake. Utampa maelekezo kwa jina la Yesu. Maelekezo na tafsiri yake ni neema ambayo Bwana unaiachilia leo ndani ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Mpe nguvu ya kuzishughulikia ndoto, mpe nguvu ya kutembea kwenye ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Ndani yangu ninasukumwa kama mtu mmoja ungetamani sana mlango wa ndoto wako umeona pana shida, unataka uweke sadaka kwenye ule mlango wa ndoto yako. Unaweza ukaachilia sadaka ukasema hii sadaka ipige kelele, adui ajapotaka kuusogelea mlango wako wa ndoto akutane na ile sadaka inayopiga kelele. Ungetamani kupitia hiyo hiyo sadaka Bwana akufunulie namna ya kuzitafsiri ndoto. Bwana anapoileta ndoto, mwambie Roho Bwana, ninaomba unapoileta ndoto ndani yangu ipate tafsiri ndani ya moyo wangu na haitasahaulika, ipate tafsiri ndani yangu na nipe neema ya kuishughulikia hiyo ndoto. Na sadaka hii ikapiga kelele kunipa tafsiri ya kila ndoto ndani yangu. Hiyo ni maombi ambayo unaweza ukayaachilia na unaweza ukaachilia sadaka yake, na utaniambia kwamba mchungaji, baba, hii ni sadaka yangu kwa ajili ya lango la ndoto, kwamba Bwana akaachilie ndoto, akaseme na mimi kwa ndoto, lakini Bwana anipe tafsiri pia ya ndoto zote zinazoachiliwa, na nipe neema, e Mungu aliye hai, ya kuzipangua ndoto katika ulimwengu wa roho ambazo adui anaweka kama mashauri na kama pando, na utatembea kwenye ushindi usio wa kawaida. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Unaweza ukaiachilia sadaka yako hiyo kwa maelekezo niliyoyatoa kwa kupitia ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za kawaida ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.